La Yesu naomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kilipotea wakati ambapo unakitafuta unakuwa na huzuni. Kuna mtu, kuna kitu kimepotea, na Bwana akusaidie hiyo kitu ambacho unatafuta, Mungu akurejeshee kwa jina. Kitu unahitaji Mungu akusaidie, kwa sababu ni mtu mwingine alikuja akaiba hiyo kitu usikione. Yawezekana ni roho ya kwenu ambayo ndio imefanya ya kwamba wewe usiwahi kuwa na hicho kitu. Yaweza kuwa mkono wa binadamu ambaye ni uchawi ilihusika ya kwamba usipate kuwa na hiyo kitu. Yawezekana kuna vitina vya watu vilihusika ili kwamba usipate hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Restoration only Mungu tu ndiye anaweza kukurejeshea kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. So unahitaji Mungu akupe tu urejesho. Na wakati ambapo kuna watu wanasemaga time is money. Let me tell you, time is not money. Because there are people who have money but they are sick. So their time is wasted. Mackenzie, unaweza kuwa na pesa na wewe ni mgonjwa, lakini ukiwa mzima Mungu anaweza kusaidia. So I've seen many people with money and they are still praying God to give them time of help. So it is better, pastor, you cannot have money but you are health. Unaweza kunywa maji, ukule mkarango na ulale. Praise the living God. So this is the season whereby we need God to restore our time in the right way. You can have everything, but when you don't have help, you are useless. I've seen many people with money, but now wanalishiwa mipira, wengine wanatembea na mapaipu kwa mwili, wengine akipoteza sekunde mbili ataanguka chini asimie. Wanasema mwingine anatembea na kitu ya kupuliza. So you need help. Why is God to give you help? Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona watu wengi wako na kila kitu, lakini kuna kitu kimepotea. Bible inasema hivi, when you have God, you have everything. But you can have gold and you don't have everything. Let's see in the book of 2 Kings chapter number 2. 2 Kings chapter number 4 from verse 17. Ambie jirani, kile umepoteza ni uchungu, lakini kile ambacho kimebaki ni cha nguvu. What you have lost is very painful. Amen. What you have lost in your family is very painful. What you have lost in your business is very painful. What you have lost in your marriage is very painful. What you have lost in your family members is very painful. There is something you have lost. Kuna kitu umepoteza. Na kupoteza kitu nimesema ni uchungu kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinakusaidia. Kila mtu kuna kitu ambacho anaamini kwamba akiwa nacho kitamsaidia, lakini leo hauna hicho kitu. Leo hauna, unakaa kuombaomba, unakaa kung'ang'ana ndio uweze kumeet the ends meet. Lazima uwe umestruggle. But today I have a good news. Kile umebaki nacho ndicho cha maana katika jina la Yesu. Bible inasema mwanamke huyu yeye alikuwa ni mwanamke ambaye hakukuwa anakosa chochote katika hali ya vitu vya kawaida, lakini kuna kitu moja hakukuwa nacho, ni mtoto. Hamjawahi kuona watu wana mali, wako na kila kitu, lakini hawana watoto, si ni kweli? So wanashindwa hata hii mali itarithiwa na nani? Nyinyi hamjatembea. Tumeenda boma ambazo unapata watu wako na kila kitu, lakini imefika wamenunua watoto. Wamenunua watoto kwa sababu nani atarithi vitu hizi? Who will have to inherit these properties? So this woman was very rich and she had nothing to lack. Akitaka kula hii, akitaka kuendesha gari fulani, she had everything.
But one day when the man of God alikuwa anapita pita hiyo njia, and most of the time watu wa Mungu kuna vitu Mungu hawezi kutuaminia vya kawaida vya nje, lakini vya ndani. Nikikutabiria kwamba Magezi utakuja kuwa na gari, hiyo lazima itatendeka, hata kama mimi mwenyewe sina hiyo gari, maana nimebeba hiyo kitu. Nikisema kitu fulani kitakutendekea, itakutendekea. Mimi mwenyewe sina, lakini Mungu ataamrisha hiyo kitu ikutendekee. Elisha akawa anapita pita hiyo eneo. Huyu mama akamwambia mumewe, naona huyu mtu ako na kitu. Hata kama tunaona anapita kwa miguu, sisi tuna farasi, tuna magari, tuko na nini, lakini nimeona huyu mtu ako na kitu. Sasa chenye unafanya, wacha tumtengenezee kanyumba, akikuja akipita pita eneo hii au akipumzikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati amekuwa akitenda hayo, mtumishi wa Mungu akawa anamuuliza, katuma Gehazi mtumishi wake kumwambia, enda uulize huyu mama Mshunemi, sasa tumfanyie nini? Tuombe nini kwa Mungu? Umewahi enda kwa tajiri alafu unashiba, alafu unasema Mungu nataka wabarikiwe. Sasa wanakuuliza tubarikiwe nini? Mtu ana maploti, ana magari, sasa watabarikiwa nini shoshi? Ni kama uende ufike Karen na nikupea mic nikwambie enda uhubiri, alafu unasema nataka kuombea watu hapa roho ya umaskini waondoke. Sasa Karen, mtu kwa roho ya umaskini inatoka wapi? Kuna kitu lazima ihitajike. Roho ya umaskini inapatikana Muradi, jua kali, Njenga. Mtu ukisema watu wote tunataka kuwatoa katika roho ya umaskini, watu wanajaa mbele kwa kanisa. Na ndio unaona wanadamu wengi wako wanakimbia kwa sababu kuna kitu wanataka kiwaondokee. Ukiambia mtu atakula nyasi baada ya siku 30 na wewe utakuwa tajiri, huyo mtu atainama. Watu watakula nyasi kama nini? Ama uambie mtu hiki kitambaa hiki itakufanya, atakimbia kwa sababu kila mtu anatoroka shida. So huyu mwanamke hakuwa mtu wa kawaida kama watu wengine, yeye alikuwa anajiweza. Na Biblia inasema wakati ule akafanya yale ambayo moyoni mwake alikusudia. Hakujua kumbe kile alichokuwa anafanya kilikuwa kinagusa Mungu. Nasema kile umekuwa ukifanya kwa kanisa hii, Mungu amekuwa akiguswa. Haleluya! Kile ambacho umekuwa ukifanya, Bwana amekuwa na rekodi yako. Kile ambacho umekuwa ukifanya, hata kama watu hawawezi kukuappreciate, Mungu amekuwa akiona. Mwanamke huyu akawa anapeleka chakula pale, mtumishi anakuja, wanakula, wanaenda, wanakula, wanaenda. Sasa wakashindwa, tutaomba aje huyu? Tutaambia Mungu nini? Bible inasema wakaomba Mungu. Na Elisha Gehazi akamwambia, unajua huyu mama tangu tukuja hapa tujaona mtoto. Basi akamuita akamwambia, tumeona hapa hauna mtoto. Na sisi tunasema hivi, vile tumekula chakula chako, hatuwezi kukuacha bure. Sometimes when you make sure you are connected with the man of God, kwa mahali unaabudu, kuna kitu Mungu hawezi akakuacha. When you are just correctly arranged. Sasa nikakumbuka wakati malaika walilishwa, watu watatu walikuja kwa Abrahamu na wakachinja, Sara akatengeneza chakula. Bible inasema immediately Mungu alitabiri na mtoto akapatikana kwa hiyo boma. So hata wewe vitu ambavyo umefanya kwa kisima mwaka huu nasema Mungu atangaze vitu vyako vyenye vilipotea vionekane kwa jina la Yesu. The Bible says immediately the man of God had to prophesy. Akamwambia, na mwakani mnamo masaa kama haya ama majira kama haya utakuwa umekumbatia mtoto kwa miguu yako, utakuwa na mtoto. Sasa Bible inasema mtoto yule alipopatikana, kumbe adui hakufurahia. Shetani aliyekuwa ameukausha mji ule katika roho ya utasa, kwamba watu hao hata wawe na vitu wasiwahi kufanikiwa katika uzazi. Sasa yule pepo akarudi tena, na Bible inasema katika Yohana 10:10, kazi ya shetani huja kuiba, huja kuua na kuharibu. So yaonekana familia hii ilikuwa imewawa katika hali ya kutokurithi, kwamba wakuwe tu na vitu lakini wasiwahi kuwa na watoto, kwamba wasome lakini wasiwahi pata kazi, kwamba waoe na wasiwahi kaa na wake, kwamba wafanye biashara wasiwahi faulu, kwamba wachukue hii na wasikuwe na hii. Shetani alikuwa ameprogram familia hii kwamba watakuwa na vitu sawa, lakini hawatawahi kuwa na mtoto. Lakini nashukuru Bible inasema kazi ya shetani huja kuiba, kuua na kuharibu. Unajua kila mara shetani anangoja kile Bwana amekupa aibe, anangoja kile Bwana amekupa auwe, anangoja kile Bwana amekupa aharibu. Lakini Bwana katika Yohana 3:16 inasema yeye alikuja ili kwamba tuwe na uzima na uzima tele tele. Ninatangazia chochote chako ambacho kiliuawa kipate kufufuka tena, kile ambacho kilichukuliwa, kile kilipotea. Bible inasema Mungu ni Mungu wa mrejesho tena. Amen. Mtoto akapatikana katika mji ule. Si unajua sasa ni furaha. Amen. Kasema sasa watu waliokuwa naona kweli hatuna mama kama amefurahi, mtoto ameanza kutembea, ameenda na baba yake katika shamba. Wameenda kwa shamba na baba yake, wameenda huko kusaidia baba yake, mwenyewe anacheza cheza pale. Adui akaona tulikuwa tumemaliza kwamba urithi katika boma hii haitakuwa. Wakaona mwenye kurithi ako kwa shamba. Na unajua hakuna kitu kibaya kama urithi. Umeona mtu anafikirianga vile atachukua vitu zako. Niliona hata watu wengine. Tuliona wakati ndugu yangu alikufa, mtoto yule anacheza katika hiyo shamba. Kama ni uchawi sasa, wakaona uchawi yenye waliweka haikufanya kazi. Kama ni laana walikuwa wamelaani hii familia, wakaona haikufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. So wakawa na uchungu, wakasema sasa na tuue huyu mwenye atarithi tena. There are people who just want to kill the miracle that you have. Ukiona umepata kazi na kazi inaisha, usione ni kitu ya kawaida, kuna mtu ameiua. Ukiona ulikuwa na ndoa nzuri na hiyo ndoa ikaisha, na wewe hukuwa na makosa, kuna mtu aliiua. Ukiona ulikuwa na biashara na biashara ikaisha, kuna mtu aliiua. Kuna watu kazi yao ni kuiba zile baraka ambazo Bwana amekupatia. Tulisema huyu hatawahi kuwa na hii kazi, hatawahi aishi tu katika hali ya uchochole na katika hali ya umasikini akiombaomba. Sasa wewe ulikuwa programmed hivyo. So huyu mwanamke akajua siri, akajua mimi nilikuwa nimewekewa mtego kwamba nitaishi na utasa, na leo Mungu amenipa mtoto. Mtoto mwenyewe ameenda kutembea katika ardhi ya baba yake, ajue mipaka mahali inafika. Bible inasema na shetani akamstrike na kichwa kikamuuma kwa ghafla. Do you know miracle ambayo umepewa na Mungu, shetani hauangi pole pole. Sio anaua saa hiyo. Saa hiyo kwa sababu hataki upate nafasi ya kukimbia kujitetea. Kama ni kazi. Oh, style yenye tulifutwa hata hatupewi notice. Yaani unafukuzwa ni kama una yani toka. Yaani something comes from nowhere. Pastor Victor, mnasimamishwa kazi, kazi yenye ulikuwa umejua, ulikuwa umeandikwa miaka ngapi? Alipofika haikupita masaa mtoto akakufa. Anything that the God has given you, the devil will just come to steal within a minute. The devil will not want anything that God has given you to sustain in your hands for a very long time. And that's why sometimes nikiona unafanyanga vizuri, kama wewe ni mwimbaji unaimba vizuri, then all of a sudden you go back. Then I know the devil has stolen you. Kama ulikuwa unatoanga tu vizuri, then within a minute you go back. Then I know the enemy has stolen you. Kama wewe ulikuwa ni mama, kuna vitu ulikuwa unafanya katika huduma ya Bwana, within a minute you go back, I know the enemy has stolen you. That is why the Bible says in the book of John, kazi ya shetani huja kuiba, kuua. Akiiba anaua haraka na anaharibu. Mtoto huyu aliibiwa within a minute. Alipoondoka kwa mikono ya mama yake kwenda kwa baba yake. Sasa nikajua kitu hapa. Mama ndiye alitabiriwa muujiza. Sasa mama hakutakikana akae mbali na huyu mtoto.
Sababu mtoto huyu alikuwa kwa mikono ya mama na mama ndiye alitabiriwa. Sasa alipoondoka kwenda shambani, akamingle na wafanyikazi, watu ambao makatarabasa. Kumbe when God has given you something, akikupatia kitu, ni yeye Mungu ana wivu, yeye ndiye anahitaji protection yake. Mtoto alipokanyaga kwa shamba bila mama yake, oh my God, baba yake hakujua siri ambayo ilikuwa inalinda huyu mtoto. When God has given you something, you need to be very careful with it. Anytime it will step outside the territory of God, the devil will strike it within an hour. Praise the living God. When the child stepped in the farm without the mother, immediately the son died. The son died. But when the son was playing around with the mother, the mother knows how to thank God. The mother knows how to pray. The mother knows how to worship God. I pray that whatever God has given you in your hands, in the name of Jesus, I declare, let it be with the hands of God. Let it be with the protection of God. Let the hand of God protect it. Let God cover your family. Let God cover your children. Let God cover the work of your hands. Let God protect it. Hallelujah. Do not be stolen away from you. When the son went with the father, he died in the farm. Kumbe haikukuwa wakati wa kuintroduce mtoto kwa watu. I tell you, and let me repeat. Mungu akikubariki saa hii, kuna watu wa kwenu usianze hata kuwapea vitu kwanza. Malizana na Mungu kwanza. Vile umeumia hivyo, anza kwanza na Mungu ujilinde vizuri, ndio utakapoenda kumingle na hao watu. Walipeleka muujiza kama ingali shoshi, ikaenda kwa shamba wakaiona. Kuna vitu unahitaji kuficha, Peter. Kuna vitu inatakana ufiche. The moment Peter unakutana na mtu wa zamani, umnunulie tu bia moja hivi, wewe umejimaliza. Mimi nakwambia vile utafutwa hutajua. Kwa sababu gani? Kuna vitu hakutakana uintroduce nje kabla hujamalizana na Mungu. The moment utaanza kuanza na huyo mtu wa nje, wakati utakutana na wao, muujiza wako. Wakati mtoto tu alienda akakutana na watu wa kijiji. Amen. Wale walikuwa wanajua hiyo boma hakuna siku atawahi kuwa na mtoto. Hiyo boma hakuna siku atawahi. Walipokutana na watu wa kijiji nje, mtoto ugonjwa ilianza, na hivyo ndio mtoto tulipoteza. Mungu alinde vitu zako kwa jina la Yesu. Kile uko nacho Bwana akulindie kwa jina la Yesu. Mungu alinde maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu alinde afya yako kwa jina la Yesu. Bwana asingire. Ninatuma roho ya usingirivu. Natuma roho ya afya kwa nyumba yako. Natuma roho ya utajiri. Bwana alinde vitu zako. Kazi ya mikono yako Bwana alinde. Maisha ya watoto wako Bwana alinde. Amen. Restoration. Bible says when the son died, kakufa kwa mikono ya mama yake. Kuna vitu nimeona vimekufa kwa mikono yako. Yaani kitu ambacho kilikuwa kizima hivi kinakufa ukiangalia. You can die financially. You can die family wise. You can die. Kuna vitu vinakufa. The only thing this woman did is when the son died, she remembered one thing. The covenant she made with the man of God. She knew where the miracle came from. What she did, she went back. The Bible says she went back to the house contracted to the woman of God. Do you know why sometimes nikitaka kuombea Mackenzie, mimi hata asipoonekana hapa, huwa nakuja hapa napiga magoti nasema, Mungu kumbuka huyu mama, kuna kitu alifanya kwa hii nyumba. Hiyo tu, na mimi naachana. When you just call me there is a problem, I normally, the easiest way is I remind God. Nakumbushanga Mungu kile umefanya. Kama ni mkesha, huyu mama anakuja mkesha, Mungu kumbuka. Kama ni maombi, kama ni nini, anything you have done in the house of God, iko yeye alijengea huyu. Unajua pastor huyu hakuwa na nyumba Elisha, which means walikuwa wanalalala tu, akasema wacha wajengee huyu kanyumba waishi mahali.
Praise the living God. There is something you can do, but you are touching God. You can do something, you see it is just useless, but kuna kitu naguza Mungu. So Bible inasema mtoto akakufa kwa mikono ya mama yake. Kila alifanya, alirudisha mahali muujiza ilitoka. Kaenda akaweka mtoto kwa kitanda pale, juu Elisha hakukuwa na akafunga mlango. Kaambia bwana yake, nitumanishie punda na mfanyikazi mmoja. Sasa Bwana akaanza maswali. Amen. Wale watu ambao wanatafuta, hii ndio njia. Nikitaka kujua hii kitu ninakuombea lakini haitarudi, hii ndio dalili inakuanga. Sikia. Bwana akamwambia, na sasa saa hizi ni mwandamo wa mwezi. Yaani ilikuwa ni wakati ambapo ni kama sijui Pentecost ama sijui ilikuwa ni Holy Feast. Yaani kulikuwa na kitu fulani kilikuwa kinatendeka wakati ule. So the husband knew very well, ukienda kwa hiyo kanisa hautapata pastor. Yaani kwa mfano, si leo ni Jumamosi na apostle huwa hakuji. Na wewe umejua huwa unakuja unatoanga sadaka yako hapa. Sasa tunaningoja mimi ndio ufanye nini? Nikuje niombe na wewe. Na wewe shida imekupata Jumatano. Na wewe unaweza tembea vizuri ukuje Jumatano mpaka hapa kanisani uambie Mungu jambo moja. Bible inasema, akasema bwana yake akamwambia, si ni mwandamo wa mwezi. When you go now you cannot find the pastor. But this woman remembered one thing. She knew very well, hata kama ni Jumatano, I had a covenant with my God through this man of God. Praise the living God. It is good to have a covenant with God that whenever, any time the devil will strike in your house, in your family, in every area of your life, if you have a covenant with your God, you have an altar that you have raised with your God. You have every time to access the seat of throne and ask your God that God, this is what I need. This is what I brought before you. This is the time, Lord, I need you to hear me. This is the time, Lord, I'm pouring my heart towards you. This is the time men will say anything. People will say, I don't qualify. People will say, I don't receive this year. But I pray that after you have made a covenant with your God, no matter how painful it is, no matter what people will say, what matters is you to reach where your God is. Hallelujah. And you know what? She told the husband and the rider of the donkey, kamwambia, na uendeshe punda bila kusimama mpaka vile nitakwambia usimame. Shida yetu tunasikianga, pasta hayuko, sijui nitafanyaje, fulani, nani angenisaidia? When you have those things you hear and you are following the restoration or the resurrection of your miracle, hautapata. Akamwambia hata mwenye anaendesha punda, nimesema unipeleke mpaka ninakwambia mahali utasimama. Kuna watu wengine usipowa silence into your katika maisha yako, usipowa silence kwa sababu ya kwenda kukutana na Mungu wako, hautapata hiyo kitu unatafuta. The people around you, they can make you not to reach to your destiny. Vijana, kama unajua kuna kijana anataka kukumislead na hapo kwa hii kanisa, please, if you don't silence that person, kuna shimo hata anakuchimbia. Na tuko hapo. If you are a youth, you need to know the boundaries of your friendship. We shall not force you, but whatever outcome itakuja, we mwenyewe utaanza kulia. In the book of Mithali, Mithali 11:3 nasema ni Mungu ni Mungu wa haki. Amen. Yeye anafuatilia vitu fulani na anafanya haki. Sasa sisi ile mazuri tumewafanyia sisi vijana, ile uzito tumewafanyia, lazima maintain hiyo dignity. Tunahitaji tuone heshima kwenu. Tukisema tuna vijana mnakuja mapema kanisani and you are coming late, you are breaking the covenant ambayo tuliweka na nyinyi.
Kama ni mtu alikuwa anatoa na ako na pesa, alipunguza mwendo. Kama ni mtu alikuwa anaomba, alipunguza mwendo. Kama ni mtu alikuwa anafanya nini, alipunguza mwendo. Huyu mama akajua siri. Nikipunguziwa mwendo, hii kitu natafuta haitarudi. Ni kwa nini miujiza ya watu hairudi? Mwendo watu walipunguza. Mumewe akajaribu kumwambia hautapata huyu Pastor Elisha, akamwambia wewe nipe punda, na akamwambia mwenye anaendesha punda usipunguze mwendo, spidi yenye tunaanza nayo. Mtu anataka vitu virudi, lakini mwendo amefanya nini? Amepunguza. Vijana, unataka Mungu afungue mlango, spidi yenye ulikuwa nayo umepunguza. Wamama, kuna spidi ulikuwa nayo kwa mambo ya Mungu. Wazee, Bwana Yesu asifiwe. Peter, mimi nililala kanisani kama mzee peke yake. Wewe ulikuwa leo hii ukose pasta hapa, ukose kukuwa na pasta, umejua kanisa ni hii, umejua saa ya maombi ni hii, umejua saa ya kutoa ni hii, mwezi wa kufanya hii ni hii, mwezi wa kufanya hii ni hii, mwezi wa kupeana hii ni hii. Unajua kila mipango ya kanisa. Vijana, usisukumwe. Mwendo wako ukiona unasukumwa, kuna mwendo wako umepunguzwa. Naomba mtu leo hii arudi kwa mwendo wake, rudi kwa mbio yako, kimbia mbio yako. Wewe ndio utazawadiwa peke yako, hautapewa taji na mwingine. Haleluya! Run your race. Ndio unaona tulikuwa na mbio ya vijana, mbio ya wamama. Hatukuweka wamama wakimbie na vijana, si ndio shosho? Kila mtu alikuwa anakimbia mbio yake kulingana na kadri iko. Kama wewe ni kijana, kuna vile unatarajiwa sana na Mungu na ujana wako. Kama wewe ni mzee, unatarajiwa na Mungu na ndio pita ukizeeka, wakati huyo kijana wako Kilindo hatakuwa na hasira ya kusema huyo mzee kuna wakati alinitesa sana, akadai kukununulia blanketi, akadai kukupatia na hiyo kijana yako ni meja. Kwani hujawahi ona watoto wa watu wakubwa na baba zao wanaumia? Kuna kitu nyuma, mwendo ilipunguzwa mahali. Ukipunguza mwendo, kuna vitu hautakomboa na hautavipata. Yaweza kuwa wazazi wetu walipunguza mwendo. Yaweza kuwa kama wewe ni mzazi, mtoto lazima umsomee, awe mtoto wako mzuri au mbaya, akifanya kosa mkalishe chini, msomee. Maana ukipunguza mwendo, huyo mtu mbele hii ni shida. Mimi niliambia wangu, so long as I'm still, you are under my roof, you are still a child. Sema akapata Elisha katika mlima Karmeli. Hapa ndio mlima wako, you need to run. Anytime you feel, hata kama kijana, nashangaa tu mtu anaweza kaa tu. Yaani, kwani sisi wenye tulikuja kulala hapa tukiomba na tumetangaza, tulikuwa na makosa ama tulikuwa na dhambi gani? Akaendea mtumishi wa Mungu akilia. Do you know kuna vitu unaweza lia hapa kwa machozi na mimi Mungu asiniambie. Makenzi, kuna vitu unaweza lilia Mungu hapa na akujibu bila mimi kujua. Watu hawajaijua. A real man of God cannot know everything towards you. He cannot. Kuna mambo mengine Mungu atanificha kwako. Anaweza kuniambia baada ya miezi 3. That's why inakuanga na shida. Unaweza kupata mtu anakuambia huyo pastor huwa haoni. Mimi Mungu naweza kaa na wewe na nikwambie kitu baada ya mwezi mmoja ama mbili ama mwaka. Bali nikikuombea tu Mungu anasema iko sawa. Na Mungu amenificha jambo fulani. Sasa wakati nitakuja kukuambia, hapo ndio kutoroka utatoroka. Na ndio unaona hatukangi na shida. Maana mtu akikuja unamwambia, "Ai ndugu, unaweza hata kuhubiri." Anasema niko hata mimi ni tutakupea nafasi. Kama ni kuimba utaimba. Wewe mwenyewe mambo yako ndio itakuweka wazi. Hatuna shida. Bora immediately hivi alipofika kapiga magoti. Shida yetu iko inatumaliza ni moja. Number 1, kiburi ya maisha.
Tafika, lakini kiburi iko juu. Kiburi ya maisha inakuonyesha uko sawa. Alipofika alipiga nini? Magoti. Tutumie magoti yetu. Vita vyetu sio vya damu na nyama. Waefeso 6:12. Vita vyetu ni vya roho. We are fighting spiritual warfare. So tukitumia magoti yetu vizuri, kama vile tunaanza Ijumaa, na nimesema hii Ijumaa tena tuko hapa. Kila Ijumaa tutakuwa tunaweka maombi ya kutosha hapa. Tunaanza saa 3, tunamaliza saa 6. Hiyo ni lazima. Wale wa mbali beba duvet yako na blanketi. Wale wa karibu, Mungu awabariki. Kisima iko karibu, enda kwako ulale. When the woman reached where Elisha was, akatumana nani? Gehazi. Unajua ukinisumbua sana, naambianga mtu mwingine enda omba naye, najua haitatendeka. Naweza pea Pastor Dennis, mwambie Pastor Dennis omba nawe. Najua tu hii ni yangu, hii sio Pastor Dennis. Kuna kitu tu inahitaji apostle. Amen. Inahitaji tu apostle. Naweza kukupea Pastor Milka. Juu umenisumbua sana. Nakwambia Pastor Milka, enda omba naye. Najua tu hakuna kitu hapo. Najua kwa hiyo neema sipigi kifua. Na kuna kitu nikisikia unaonanga mimi mwenyewe naamkia immediately. Kwa sababu gani? Najua huyu mtu ako na covenant na nani? Na Mungu. The woman alikuwa na covenant. Covenant ndio inaamusha Mungu. Mungu anakumbukanga kile ulifanya. Tunakuita ulale kwa kanisa kwa maombi, lakini kwa matanga unaweza lala mpaka majirani wamekufa pipeline huko. Umeenda mpaka umesimama usiku, unaona vile wanachanga pesa na mapesheni, umeenda mpaka saa 7 ya usiku ndio unaenda kwa nyumba. Kijana ukiwa na pesa mpaka upigane. Msichana ukiwa na pesa mpaka uanze kutusi watu na ma SMS, inakuwa too much. So hata Mungu anaona huyu nisimpee pesa. Akaamusha Elisha aliamuka speed, akafuata Gehazi. Bible inasema alipofika katika nyumba hiyo, immediately akafunga mlango. Kuna miujiza ingine mpaka milango ifungwe, tukuwe na maombi. Hata watu ukiambiwa tulikuwa na maombi hapa, watu wengine wako wanashangaa, hatukupiga kelele. Hata tukaambiana, nikaambia youth moja, hata usiweke sauti, because kuna vitu unahitaji ufunge mlango hata watu wasisikie. We need to sacrifice. When we come and pray, we are trying to come back. Bible inasema na tuangalie ni wapi tulikosea na tukarudie Mungu kwa katika kuomba na kufunga na kunyenyekea. Sasa juu watu wetu hatuwezi enda Katoloni, si kweli? But hivyo tunaweza fanya Katoloni yetu na tuseme sasa hii Friday sasa hakuna kukula. Sasa tumefanya Katoloni yetu. Unajua ukisema unaenda kutafuta Mungu, Mungu hajapotea. Mungu hapo kila mahali. Ukienda Katoloni si hata unaweza enda huko ndio utoke huko na mapepo. Juu watu wengi wanaenda kuachilia mapepo huko. Sasa wewe hata umetengeneza hapo, umesema leo sitakula, Ijumaa ya kesho sitakula na sitakunywa, so that Mungu arejeshe nini? Vitu zangu. Vijana mnahitaji job, mnahitaji connections. Zile ma connections sisi tulikuwa tunatafuta tukiwa vijana ziko zinakatika. Sasa wewe mwenyewe ni kufight. When you are 18 years and above, you need to think big, think broad. Elewa kwamba utakuwa kama sisi within a very minute. So lazima upambane na hali yako. Praise the living God. Wamama mjue tutazeeka, mtakuwa nyanya. Sasa nyanya mwenye apewi sukari, wachukua wanaenda, unasikia wanaenda huku na huku. Sasa unaanza kulaani hao watoto hata unawalaani kwa sababu sisi wenyewe tulisumbua during our time, tulipunguza speed. Ukipunguza makali kwa Mungu, Mungu atakupunguzia. Na afadhali saa hizi unaona una nguvu. Sasa ukipunguziwa kama umeisha. Kwanza mimi kwa kulaani naonanga niko haraka sana. Sasa ndio unaona najaribu kukimbia kwa Mungu, ndio sababu mimi nani mwenye mtoto yake atakapomnyima kitu Asisikie vibaya. Unajua kulaani si kuongea hata maneno, ni kukasirika tu. Created this place for us to come and worship God. Amen. I want a church whereby you come by yourself to see God diligently from your heart. Don't come here because there's someone who is making you to come. Because tomorrow you might not find me here, but you will find your God here. Tomorrow you will not find me here. And I'm warning, tomorrow you will not find me here. Because I'm also a man. Maana nikikwambia nikuwekee mizigo mingi hutaweza. Utatoroka kwa kanisa. So wewe utanipa yenye uko nayo kidogo na ingine utakuwa unafanya mimi mwenyewe niende nitafute. So hata sasa hivi ukisikia nimepata kazi Eldoret, niko na chapa usoja yangu na unajua mimi naipenda. Nikipata tu yangu mimi naenda. Mkono sema Lord Jesus, restore. Sema kwa sauti restore. Sema kwa sauti restore. Restore God. Simama kwa miguu yako. Baba zako babu zetu walienda hasara miaka, nyanya wakaenda hasara, hakuna kitu walikuwa nacho. Sasa ukiangalia sasa, sisi kama wazee tutabariki watoto wetu nini? Baba, asubuhi ya leo nakataa hiyo roho, roho ambayo Bwana inakula vitu zetu, roho inakula afya yetu. Nakataa hiyo roho ya uchawi iliyopunguza mwendo wa maombi, iliyopunguza mwendo wa watu kufanikiwa, iliyopunguza watu Baba kutokuachiliwa kazi, katika jina la Yesu. Baba, navunja hiyo nira, niondolee Baba hiyo nira, niondolee hiyo uchawi, niondolee hiyo kamba katika jina la Yesu Kristo ya kupunguza mwendo. Baba, mfalme wa ajabu, mwanamke Mshunami Baba hakupunguza mwendo, hakupunguza mwendo wa maombi, hakupunguza mwendo wa kutenda mema, hakupunguza mwendo katika jina la Yesu. Bwana nitie moto, nitie moto, Bwana akutie moto, akuongeze maradufu katika jina la Yesu. Elia akawa anafukuzana na gari la Elisha, na gari akakimbia. My God, Elisha akampata, mwendo ukakuwa maradufu. Nipe maradufu moyo wa maombi, nipe maradufu moyo wa kuimba, nipe maradufu moyo wa kutoa, nipe maradufu moyo wa kufanya kazi yako, nipe maradufu katika